Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 4 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Skendo, yani Kashfa. Katika sehemu iliyopita naongelea tatu msimu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Murumbi, Ruby na Zari wakiwa nyumbani kwa Zarina walipokea ujumbe kwamba kuna gari mbili za polisi ziko nje ya nyumba na naona wanajadiliana namna ya kuweza kuingia ndani na wengine wakiwa wako na silaha. Jesus, akasema Zari ambaye alikuwa amepigiwa simu na mmoja kati ya makomando alikuwa huko nje ya nyumba hiyo akifuatilia mazingira jinsi yanavyokwenda. Zari akatupa shuka akatoka mbio mbio akavamia mlango wa Ruby akamwamsha. Mateo akashtuka baada ya kusikia mtu akiwa anakimbia, akaziweka sawa bastola zake. Na mara akatokea Zari akiwa na hema kwa kasi kweli kweli. Kuna nini Zari? Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Hatukujua kama Murumbi na Ruby pamoja na Zari walinaswa katika nyumba ile ama vipi, au walijiokoa vipi. Basi katika sehemu itajua msikilizaji. Mtunzi ni Patrick CK na kusimulia mimi hapa Director ONE ni kutoka Simulizi Mix. YouTube channel ni Simulizi Mix, Android application ni Simulizi Mix, VIP zaidi ni ndani ya SMix app, lakini pia WhatsApp ni 0677062012. Tuende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi Skendo. Tunaendelea. Matayo, kuna tatizo. Nimejulishwa na makomando kwamba kuna magari mawili ya askari polisi yamekuja hapo nje na sasa wanajadiliana kuhusu kuingia ndani. They already know that I'm here. We need to get out of here now. Kuna mlango wote ule wa kutokea kwa nyuma? Alimaanisha kwamba tayari anajua kwamba niko hapa, nataka kuondoka mara hapa sasa hivi. Upo mlango lakini lazima kote kutakuwa na askari tu. Kuna sehemu ambako tunaweza kwenda kujificha, please follow me. Akimaanisha tafadhali nifuate. Akasema Zari, kisha akakusanya kila kitu ambacho alikuwa anakiona ni cha muhimu, wakaelekea chumbani kwake na kubonyeza kidude fulani hivi katika kabati la nguo. Kawaka taa ya blue, alafu akaelekeza jicho lake katika taa ile na mara kabati lile likajigawa sehemu mbili. Ukatokea uwazi na kuwataka akina Matayo kupita katika uwazi ule. Akabonyeza kitufe kingine kwa ndani, kabati lile likajifunga. Wakashuka ngazi na kukuta kuna chumba kikubwa na kizuri. Kulikuwa kuna choo na jiko na vitu vyote vya muhimu kumwezesha mtu kuishi kule chini bila matatizo. Chumba hiki ni maalum pale kunapokuwa kuna hatari yoyote ile. Hakuna anayeweza kuhisi kama kuna chumba mara hapa. Wataingia watafuta bila kumpata mtu tena, wataondoka zao. Akasema Zari, hatuwezi kujificha huku kwa muda mrefu, we need to do something. Akasema Matayo kwamba nataka kufanya kitu, ni kwa muda tu alafu tutaondoka. Akasema Zari, I have an idea. Akimaanisha kwamba nina wazo. Akasema Ruby na kuchukua simu yake ambayo huitumia kuwasiliana na rais. Akampigia. Ruby, daje? Naendelea vyema kabisa mheshimiwa rais. Vipi wanangu wanaendeleaje huko? Wako salama, wanaendelea vyema tu. Mheshimiwa rais, nimekupigia kuomba msaada wako. Niko hapa nyumbani kwa Zari, lakini kuna gari mbili za askari polisi zimefika hapa. Nadhani tayari unafahamu kwamba Matayo yuko hapa. Hebu naomba tafadhali tusaidie kuweza kuwaondoa askari hao ili tuweze kuondoka mara hapa. Akasema Ruby, mmezingirwa na askari? Ndio mheshimiwa rais, tumezungukwa na askari. Tunahitaji msaada wako. Akasema Ruby, sawa Ruby, nimekuelewa. Akasema Rais Festus na kukata simu na bila kupoteza muda akampigia mkuu wa jeshi la polisi. Yeremia, kuna askari polisi ambao wamezingira nyumba ya mkurugenzi wa SNSA. Hebu naomba tafadhali uwaondoe askari hao haraka sana mara hapo. Sawa mkuu, akajibu Yeremia, mkuu wa jeshi la polisi. Jumba la Zari lilizungukwa na ukuta mkubwa wa tofali na juu yake zikapita nyaya zilizounganishwa na mfumo wa ulinzi, hivyo kuwapa ugumu askari polisi kuingia mle ndani. Wakati wakiendelea kujadiliana namna ya kuweza kuingia humo ndani, mara kiongozi wa kikosi kile cha askari akapokea taarifa ya kuwataka waondoke haraka sana eneo lile. Askari wote wakapigwa na butwaa baada ya kuamriwa kurejea katika magari yao na kuondoka. Zari akapigiwa simu na makomando kujulishwa kwamba askari tayari wamekwishaondoka. Kitendo cha askari kuondoka ghafla kiliwashangaza sana wale jamaa ambao walikuwa katika magari mawili wakiwa wanafuatilia kilichokuwa kinaendelea nyumbani kwa Zari, wakizani kwamba labda kuna taarifa mbaya ambayo wameipata. Hivyo nao pia wakalazimika kuwasha magari yao na kuwafuata askari wale walioondoka kwa kasi eneo lile. Asante Ruby, sasa tuondoke zetu. Tunarejea kule shambani kwa makomando ambako ni salama zaidi. Hapa si salama tena. Akasema Matayo, kisha wakatoka na kupakia vitu muhimu katika gari lao wakaondoka. Naam, ni asubuhi nyingine tena. Kitu cha kwanza alichokifanya Rais Festus baada ya kutoka mazoezini ni kupitia magazeti yote ya siku na hakukuwa na gazeti hata moja lililoandika habari yake. Kama alivyonishauri Sullivan, natakiwa kuwawahi kabla habari haijatoka gazetini. Najua nitajizalilisha, lakini ni vyema wananchi wakasikia taarifa hii kutoka kwangu mimi mwenyewe kuliko kuipata kupitia magazetini. Akawaza na kumpigia simu mkurugenzi wake wa habari, akamuuliza maandalizi ya kipindi yanavyokwenda, akajulishwa maandalizi yalikuwa yanaendelea vizuri. Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mchaka Mchaka wa asubuhi ya leo, tuna kipindi maalum kabisa Kama mnavyoona tumeondoka studio na tumekuja hapa Ikulu. Kwa mara ya kwanza kabisa leo tangu kipindi hiki kianzishwe, tutakuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mgeni wetu. Tutapata na kifungua kinywa pamoja naye huku tukizungumza mambo mbalimbali kuhusu maisha na kazi zake kwa ujumla. Karibu ndugu mtazamaji, ufuatilie mahojiano yetu na rais asubuhi hii. Ni kipindi cha kwanza kabisa kufanya mahojiano na rais Ikulu kuhusu maisha na kazi zake. Beatrice Ngaga, mtangazaji wa kipindi maarufu cha Mchaka Mchaka, aliwajulisha Watanzania na watazamaji wa kipindi hicho kuhusu mahojiano na Rais Festus Mayunguru. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekueleza awali kwamba tunayemsubiri kwa sasa hivi ni Mheshimiwa Rais aweze kuwasili na kipindi chetu kianze. Kuna mambo mengi ambayo tutazungumza na Mheshimiwa Rais, na kama muda utaturuhusu basi tutachukua maswali machache kutoka kwa watazamaji na kumuuliza Rais. Narudia tena kukusisitiza kwamba hiki ni kipindi cha kipekee kabisa na hakijawahi kutokea, hivyo usiende sehemu yoyote ile. Mjulishe na mwenzako aliye nyumbani, ofisini au kokote kule aweze kutazama na kusikiliza kipindi cha Mchaka Mchaka wa asubuhi. Beatrice, mtangazaji mwenye makeke mengi, akaendelea kuwajulisha watazamaji kuhusu kile kinachoendelea. Hatimaye mgeni alikuwa anamsubiri Rais Festus akawasili, alikaribishwa katika kipindi. Wapenzi watazamaji, mgeni wetu wa leo kama nilivyowajulisha ni Mheshimiwa Rais na tayari amekwisha fika, hivyo kipindi chetu kinakwenda kuanza rasmi. Akasema Beatrice na mazungumzo yakaanza. Nitegemea kwamba ungekuja na Mama Bera hapa, akasema Beatrice. Bera alitarajia naye kuwepo hapa, lakini ameamka leo hajisikii vyema, hivyo anaendelea kupumzika. Naamini kwamba kitaandaliwa kipindi kingine na yeye pia ataweza kushiriki, akasema Rais Festus. Bera akiwa chumbani kwake alijulishwa na mmoja kati ya wasaidizi wake kwamba rais alikuwa yupo katika kipindi cha moja kwa moja cha Mchaka Mchaka ambacho kilirushwa kutokea pale Ikulu. Haraka haraka akawasha runinga na kuanza kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mbona sijajulishwa uwepo wa kipindi hiki? Alijiuliza na kuchukua simu akampigia mkurugenzi wa mawasiliano wa rais. Shikamoo mama. Gideon, mbona hujanijulisha kuhusu uwepo wa hichi kipindi hiki kinachoendelea hivi sasa? Akauliza Bera. Mama hayo alikuwa ni maagizo ya rais mwenyewe. Kuna jambo gani ambalo linaloongelewa katika kipindi hicho? Ni mahojiano ya kawaida tu kuhusu maisha ya kawaida tu rais pamoja na kazi zake tu za kila siku. Gideon, siku nyingine kama kuna jambo la namna hii lazima tu na mimi nijulishwe. Mimi ndiye mke wa rais, napaswa kujua kila kinachoendelea hapa. Umenielewa Gideon? Nimekuelewa mama. Good. Naomba hii isijirudie tena. Akasema kwa ukali Bera na kukata simu, akaendelea kufuatilia kipindi kile. Kipindi kilikuwa ni kizuri mno. Mambo mengi yalizungumzwa. Rais Festus na mtangazaji walizungumza kwa urafiki mkubwa sana. Watangazaji walikuwa huru kuuliza swali lolote lile ambalo walikuwa wanataka na rais alitolea majibu. Mheshimiwa Rais, kimekuwa ni kipindi kizuri sana, lakini muda wetu umekuwa ni mchache. Naamini kwamba siku nyingine tutapanga muda mrefu zaidi ili tuweze kuzungumza kwa undani mambo mengi sana. Kabla hujahitimisha mazungumzo yetu, kuna lolote lile ambalo unataka kuwaelezea Watanzania? Akasema Beatrice. Ndio, lipo, akajibu Festus. Karibu Mheshimiwa Rais. Kuna jambo ambalo Watanzania hawalifahamu na leo hii nataka kuliweka wazi, kwani mimi pia ni binadamu na kuna nyakati huwa nakosea. Anataka kusema nini huyu? Bera ambaye bado alikuwa anaendelea kufuatilia mazungumzo yake akajiuliza. Narudia tena kwamba si kama binadamu sio wakamilifu, tuna mapungufu yetu na hata mimi mwenyewe pia na mapungufu yangu, na nataka kuweza kutumia fursa hii kuweza kukiri madhaifu yangu na kupitia mimi wengine waweze kujifunza. Akasema Festus na kunyamaza kidogo. Mimi ni baba wa watoto watatu, lakini kupitia kipindi hiki nataka kuweka wazi kwamba nina mtoto wa nje pia. Bera alihisi kama nyundo nzito imetua kichwani kwake baada ya kuisikia kauli ya rais. Oh no, akasema Bella kwa masikitiko sana. Niliwahi kuwa na mahusiano ya siri na mwanamke mmoja ambaye sitapenda kumtaja hapa. Katika mahusiano hayo tukapata mtoto wa kiume. Kwa kuhofia aibu nilificha jambo hili na sikutaka familia yangu iweze kulifahamu. Nilikosea sana kuficha ukweli huu, akasema Festus. Wakati Festus akaendelea kujieleza kuhusiana na mtoto wake wa nje ya ndoa, simu ya Bella ikaita. Alikuwa ni Kasiano. Mabela, nini kinaendelea? Nimefuatilia mazungumzo ya rais kama ulivyokuwa umenitaka, nimeshtushwa sana na alichokuwa amekifanya kukiri kwamba eti ana mtoto wa nje ya ndoa. Hivi sasa habari inaandaliwa ili itoke katika gazeti la kesho. Oh my God, akasema Kasiano. Kasiano, simamisha kila kitu. Hakuna habari tena hapa, kwani kashamaliza kila kitu huyu. He's so smart, lakini asizani kama ameshinda, kwani vita bado vinaendelea. Amelikwepa kombora hili lakini hataweza kabisa kulikwepa kombora lilokuja, akasema Bera. Nini kinafuata tena Mabela? Akauliza Kasiano. Nitakutumia mawasiliano ya katibu mkuu wa chama chake, atatumiwa zile picha nilizokutumia Festus akiwa yuko na Zandile. Mzee huyo aambiwe kwamba picha hizo na video havitasambazwa endapo Festus atakubaliana na matokeo yenu. Wanamtegemea sana Festus katika uchaguzi ujao, kwani anakubalika sana na watu wengi, hivyo kwa namna yote ile hawatakubali achafuke, na na uhakika kwamba watamshawishi akubaliane na matokeo yenu.
Hiyo ndo namna ya kuweza kulitumia kombora la pili. Kama nalo likishindwa kufanya maangamizi, tutakwenda na kombora la tatu ambalo ni kubwa zaidi, akasema Bella. Sawa mama, tutafanya hivyo, akajibu Kasiano. Vijana wa mjini wanasema kwamba mkeka umechanika, na kweli mkeka umechanika. Ana amekwepa kombora la kwanza, lakini hajui kama kuna kombora kubwa zaidi linakuja, akawaza Bella. Habari ya Rais Festus Mayunguru kukiri kuwa na mtoto wa nje ya ndoa ilizua mjadala mkubwa sana na kuwafanya watu wasahau tukio jingine kubwa la Rais mstaafu Dr. Fabian Kelelo kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuhusika katika mauaji ya mkuu wa gereza la Kimondo Arusha, akishirikiana na Mathayo Mulumbi ambaye anaendelea kutafutwa na jeshi la polisi. Katika kambi ya mazoezi ya makomando wa SNSA, Matayo na Ruby walijulishwa na Zali ambaye alikuwa amekwenda ofisini kutazama mambo yanavyokwenda. Watazame runinga, rais alikuwa anahojiwa. Wakati mahojiano yale yakiwa yanaendelea, yalipita maandishi yakisomeka Rais mstaafu Dr. Fabian Kelelo afikishwa mahakamani kwa kuhusika katika mauaji. Ruby alimwaga machozi mengi sana baada ya kusoma taarifa ile. Ruby, naomba uniamini kwamba tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tunamtoa Dr. Fabian katika jambo hili na kulisafisha jina lake. Na uhakika mkubwa sana kwamba tumekaribia sana. Mateo, tumechelewa na tayari Fabian amekwisha fikishwa mahakamani. Itakuwa ni ngumu sana kuweza kumuondoa katika hili jambo. Hawa watu wana nguvu kubwa sana na wanaweza wakafanya lolote wanalolitaka. Niamini nikwambia Ruby kwamba japo amefikishwa mahakamani, lakini kesi ni yangu mimi na hakuna kitakachoendelea hadi pale nitakapopatikana. Ni siku jitahidi kwa kadri tuwezavyo kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata hawa watu haraka sana. How? Akauliza Ruby, yani kivipi? Matayo, unatafutwa na polisi na oh Jesus. Akasema Ruby kwa masikitiko sana. Ruby please, toka nimekufahamu sijai kabisa kukuona ukikata tamaa. Naomba uwe na uhakika kwamba tutalimaliza jambo hili. Usikate tamaa wakati huu, akasema Matayo. Nashindaje kukata tamaa Matayo wakati mume wangu mimi kashafikishwa mahakamani na watoto wangu sijui wako katika hali gani? Akasema Ruby na kuanza kulia. Ruby, kulia hakutasaidia kutatua jambo hili, eh? Matayo, please let me cry. Akimaanisha kwamba Matayo niache nilie. Akasema Ruby, na Matayo akatoka akamwacha peke yake, akamfuata Kendrick. Akamtaka aondoke, akaingia garini, wakaondoka bila hata kumueleza wanakoelekea. Profesa Simon Temba au kwa jina maarufu Simba akiwa ofisini kwake katika ofisi kuu ya chama ambacho anakiongoza Rais Festus Mayunguru alipigiwa simu na mtu asiyemfahamu. Halo? Akasema Simon. Habari yako mheshimiwa katibu mkuu? Nzuri, nazungumza na nani? Akauliza Simon. Mheshimiwa katibu mkuu, kuna ujumbe nimekutumia katika barua pepe yako hapo, naomba ufungue usome tafadhali, alafu nitawasiliana nawe ndani ya muda mfupi. Wewe ni nani? Akauliza mzee Simba, lakini simu ilikatwa. Sipendi sana watu namna hii. Kwanza ametoa wapi namba yangu? Wahuni kama wananifanya nibadili namba zangu mara kwa mara yani. Akawaza mzee Simba akiwa amekasirika. Anasema amenitumia kitu katika barua pepe, ngoja nikiangalie. Akawaza Profesa Simon na kufungua kompyuta yake, akakuta kweli kuna barua pepe ambayo ilikuwa imetumwa. Akafungua na kukuta maelezo. Fungua picha hizo nilizo kuambatanishia hapo, zitazame alafu tutazungumza. Profesa Simon akazifungua picha zile akajikuta akitetemeka mwili. Festus? Profesa Simon akahamaki na kuvua miwani yake, akachukua kitambaa akafuta macho. Yawezekana macho yangu yananidanganya. Ni kweli kile ambacho ninachokiona au? Akajiuliza Profesa Simon, akavaa tena miwani yake alafu akaenda kufunga mlango wake na kurejea tena katika kompyuta yake, akaanza kutazama zile picha. Mungu wangu, akasema na kushusha pumzi. Nimeshtuka sana, huyu Rais Festus, oh my God. Akawaza Profesa Simon, akazishuhudia picha za Festus akiwa yuko faragha na mwanamke mmoja mrembo kweli kweli. Wakati akiendelea kuzitazama picha zile, simu yake ikapigwa. Alikuwa ni yule mtu ambaye alikuwa amempigia simu awali. Profesa, umeupata ule ujumbe? Akauliza yule jamaa. Wewe ni nani lakini? Nataka ujibu mzee, umeupata ujumbe niliokutumia? Unajua athari za kile ulichokifanya wewe? Akauliza Profesa Simon. Ndio maana nimekutumia wewe mzee, ili uwe wa kwanza kabisa kutazama hizo picha. Naamini kabisa kama mkusha mtambua mtu huyo kwenye picha, na hizo ni chache, tunazo nyingi na video pia. Huyo ni kiongozi wa chama chenu na ambaye mnamtegemea apeperushe bendera ya chama chenu katika uchaguzi mkuu ujao. Unadhani kuna mtu ambaye anaweza kumchagua mtu kwa namna hii pindi picha hizi zitakapokuwa zimefika kwa wananchi? Akauliza yule jamaa. Nini ambacho unakitaka wewe mtu? Unadhani kwamba utatisha kwa picha hizi kama hizi za kutengeneza? Hizo sio picha za kutengeneza mzee. Ni picha halisi kabisa, na hata kama ukimuuliza kiongozi wako atakiri kwamba ni kweli. Nini ambacho nakitaka? Nataka kusambaza picha hizi, lakini kabla sijasambaza nataka kufanya mazungumzo na rais. Kama anaweza kukubaliana na sisi basi itabaki kuwa ni siri na hakuna atakayeweza kufahamu chochote kile. Kwa nini usimtafute wewe mwenyewe hadi upitie kwangu? Mnamtegemea aweze kuwavusha katika uchaguzi, hivyo kama mnataka mgombea wenu abaki salama, zungumza naye na akubali matakwa yangu. Kama asipokubali basi kabla jua lijazama siku ya leo Picha zake zitasambaa na litakuwa ni anguko lake kubwa na chama chenu pia. Nitawasiliana na wewe baada ya saa 2 kutoka sasa, na kama bado hamjachukua hatua zote zile basi picha na video za sambaa mtandaoni. Akasema yule jamaa na kukata simu. Festus, Festus, Festus. Nini hiki ambacho nakifanya? Akasema Profesa Simon na kugonga meza kwa hasira. Ni saa chache zilizopita Festus amejitokeza na kukiri kwamba ana mtoto wa nje ya ndoa. Mjadala mkubwa tayari umeshaibuka na wapinzani wetu wanaitumia nafasi hiyo kuweza kuonesha kwamba hafai kuongoza. Kabla haijapoa inaibuka tena ile picha chafu. Festus bwana, amekumbwa na shetani gani? Ni mtu ambaye tulimwamini ni msafi, hana doa, lakini kumbe nyuma ya pazia ni mtu mwenye uchafu mwingi sana. Mambo kama haya hayapaswi kabisa kufanywa na mtu kama yeye. Hakupaswa kabisa kufanywa na kiongozi mkuu wa nchi. Hii ni aibu na ni anguko kwa chama chetu kama picha hizi zikivuja. Akawaza Profesa Simon. Hapana, ngoja nimfuate sasa hivi. Hili jambo ni zito mno. Haliishi tu kwa rais, linagusa hadi uhai wa chama. Akawaza Profesa Simon huku akiwa anapakia kompyuta yake katika mkoba, akachukua simu na kumpigia Rais Festus. Mzee Simba, akasema Festus. Festus, uko wapi? Niko Ikulu. Usitoke tafadhali, nakuja hapo sasa hivi. Akasema Profesa Simon. Kuna nini Mzee Simba? Tafadhali mwenyekiti, nakuja hapo sasa hivi kuonana na wewe. Kama una ratiba yote ile ya kuonana na mtu au kwenda mahala, ailisha tafadhali hadi nitakapokuwa umeonana na mimi. Akasema Profesa Simba na kuingia katika gari, akamwelekeza dereva ampeleke Ikulu. Karibu Mzee Simba, akasema Festus baada ya Profesa Simba kuwasili Ikulu. Asante sana mwenyekiti, akasema Profesa Simon na kumtazama Festus kwa mshangao. Kuna nini Mzee Simba? Mwenyekiti, naomba tukae faragha kidogo, kuna kitu cha muhimu sana ambacho nataka tuzungumze. Akasema Profesa Simba, na Rais Festus akampeleka katika chumba cha mazungumzo ya faragha. Kuna nini Mzee Simba? Festus, sitaki kuchukua muda wako mwingi, nitajielekeza moja kwa moja katika swala la msingi. Kufuatia yale ambayo uliyotamka katika kipindi cha mchaka mchaka asubuhi ya leo, huko mtaani kumekuwa na mjadala mkubwa sana. Lakini mzee, nilichokizungumza ni ukweli mtupu. Nakubaliana na wewe kwamba jambo ulilolifanya ni zuri, na japo wapinzani wetu wanataka kuligeuza kukuchafua kwamba hufai kuongoza, lakini kwa kiasi kikubwa wananchi walio wengi wanakuunga mkono kwa ulichokifanya, kusema ukweli. Akasema Profesa Simba. Asante sana kwa hilo. Mwenyekiti, hilo limepita, tuache watu wajadili, lakini kuna jingine kubwa sana zaidi. Akasema na kufungua mkoba wake, akatoa kompyuta yake akaikunjua, alafu akafungua katika sehemu ya kuhifadhi picha, akamtaka Rais Festus asogee atizame. Mara alipotazama zile picha, kalamu ambayo alikuwa ameishika mkononi kaanguka, midomo ilimtetemeka, akashindwa hata kuzungumza. Mwenyekiti, akaita Profesa Simon. Umezipata wapi hizi picha? Akauliza Festus huku sauti ikiwa ina kitetemeshi. Nimepigiwa simu na mtu akaniambia kwamba amenitumia faili katika anwani yangu ya barua pepe. Akanitaka nifungue, na nilipokuwa nimefungua nikawa nimekutana na picha hizi. Nataka kufahamu, je, picha hizi ni za kweli au ni za kutengeneza? Akauliza Profesa Simon, lakini Festus hakuweza kujibu. Naona nakaribia kupatwa na uchizi. Siamini hiki ambacho ninachokiona. Hizi picha umezipata wapi? Kitu gani ambacho kinaendelea jamani? Ni nani hao ambao wanataka kuniharibia namna hii mimi? Akajiuliza Festus. Akaita Profesa Simon kwa sauti ya juu. Nataka unithibitishie kuhusu hizi picha, ni halisi au ni za kutengeneza? Sifahamu Mzee Simba, picha hizi zime out. Akasema Festus na kushika kiuno. Kwa hiyo unakiri kwamba hizi picha ni halisi, si ndio? Ndio, ni picha halisi mzee. Wana wa majeshi. Akasema Profesa Simon na kumtazama Festus. Kwa nini Festus? Sikiliza Mzee Simba, sifahamu picha hizi zimepigwaje, lakini naamini kabisa mpango wa baya wangu kutaka kunichafua. Walianza na swala la kuzaa nje ya ndoa, lakini nikawawahi. Bado haitoshi, wameamua kuja na picha hizi. Wamenimaliza, akasema Festus. Festus, ile swala ni zito sana. Mimi mwenyewe nusura nianguke nipoteze fahamu baada ya kuziona picha hizi. Hii ni kashifa kubwa mno na haitaishia kwako tu, bali itagharimu hata chama, na ndio maana niko hapa mimi. Nafahamu hizi ni njama chafu, lakini lazima tukabiliane nazo. Akasema Profesa Simon. Mzee Simba, akili yangu imesimama na nashindwa kabisa nini cha kufanya. Sikiliza Festus, huyu jamaa aliyenitumia hizi picha anataka kuzungumza na wewe ili muweze kufanya makubaliano, na kama mkielewana basi jambo hili litabaki kuwa siri, hakuna atakayeweza kujua. Ninakushauri msikilize. Msikilize anataka nini, na kama kuna uwezekano wa kuweza kumpatia anachokitaka mpatie tu ili jambo hili limalizike. Nazo namba zake hapa. Akasema Profesa Simon na kupiga zile namba, simu ikaita. Halo katibu, akasema yule jamaa upande wa pili. Nataka uzungumze na rais na useme kile unachokihitaji kutoka kwake, akasema Profesa Simon. Mheshimiwa Rais, akasema yule jamaa. Shetani mkubwa wewe, akasema kwa ukali Rais Festus. Festus akaita Profesa Simon na kumfanyia ishara kwamba atulize jazba. Nini nakitaka kwangu? Akauliza Festus. Mheshimiwa Rais, Na mimi nimekwishaziona picha na katibu mkuu amekwisha kupa maelekezo. Sitaki kujitambulisha mimi ni nani, lakini nataka tu ufahamu kwamba ninazo picha nyingi na video pia, ukiwa faragha na mrembo Zandile Wepena. Ninakusudia kuzisambaza katika mitandao ya kijamii, lakini sintafanya hivyo kama mimi na wewe tutafikia makubaliano. Nini nakitaka? Nataka kitu kidogo tu. Namtaka Matayo Murumbi, akasema yule jamaa. Mheshimiwa Rais, namtaka Matayo Murumbi kabla ya saa 10 alasiri ya leo, na kama usipotimiza hilo basi kufikia saa 12 za jioni picha hizo unazoziona hapo na nyingine nyingi tu zitasambaa katika mitandao yote ya kijamii. Nitakupigia simu kupitia katibu mkuu wako baada ya saa 2 kutoka sasa hivi na kujua kama umetekeleza maagizo yangu. Akasema yule jamaa na kukata simu. Festus akahisi miguu inamuisha nguvu. Akaketi kitini. Leta mchezo nini? Hatari sana. Profesa Simon na Rais Festus walijikuta wakiwa kimya, kila mmoja akimtazama mwenzake. Festus alihisi miguu ikimtetemeka. Alishtushwa mno kwa kile alichokuwa amekisikia kutoka kwa katibu mkuu. Mwenyekiti, akaita Profesa Simon, lakini Rais Festus hakusikia. Akili yake ilikuwa mbali sana. Mwenyekiti, akaita Profesa Simon, lakini bado hakusikika. Akalazimika kugonga meza, ndipo mzee Festus alipoinua kichwa. Msamahani mzee Simba, nilikuwa niko mbali mno kimawazo. Nimechanganyikiwa mzee wangu, sijui hata nifanye nini. Mwenyekiti, huu si muda wa kuweza kuchanganyikiwa wala kuhamishia akili yako sehemu nyingine. Ni muda wa kuweza kutumia akili yako yote katika swala hili. Unatakiwa ujielekeze katika kutafuta suluhu ya hili jambo lililojitokeza hapa. Akasema Profesa Simba. Ukapita ukimya, wakaendelea kutazamana. Mwenyekiti, akaita tena Profesa Simon na Festus akainua kichwa akamtizama. Naomba unieleze mwenyekiti wangu, ilikuwaje ukafanya kitu kama hiki? Hukujua madhara yake? Mambo kama haya yanafanywa na vijana wadogo na si mtu mkubwa kama wewe. Wewe ni kiongozi wa nchi. Nashindwa hata niseme nini. Hii hapa ni aibu kubwa sana. Akasema Profesa Simon, akaendelea kumtazama Rais Festus. Hii ni aibu mwenyekiti wangu, tena ni aibu kubwa mno. Ni kashfa kubwa sana. Yaani skendo ambayo haijawahi kutokea toka nchi hapa imeumbwa. Tumezoea kusikia zinavuja picha za wasanii na watu wengine wenye majina, lakini haijawahi kutokea kwa kiongozi mkubwa wa nchi akakumbwa na kashfa kama hii. Mwenyekiti, usione kama nimekuwa ni mkali, ni kwa sababu jambo hili linakwenda kukizamisha chama chetu. Nataka tutafute suluhu ya jambo hili kabla wapinzani wetu hawajaweza kulipata. Wakilipata tumekwisha. Jambo hili licha kuleta athari kwa chama, lakini pia litaibomoa familia yako. Unadhani nini ambacho kitatokea mke wako na watoto wako wakiziona hizi picha kama hizi? Akauliza Profesa Simon. Mzee Simba, nashindwa niseme nini. Hili jambo limenichanganya mno na sikulitegemea kabisa. Akasema Festus na kuinamisha kichwa. Festus, hebu nieleze ukweli, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukusikiliza na kwa pamoja tutaweza kutafuta suluhu ya hili jambo. Akasema Profesa Simon. Huyo mwanamke unayemwona pichani hapa anaitwa Zandile Wepena. Nina mahusiano naye. Akasema Festus na kunyamaza tena. Nimekuwa na mahusiano naye asili kwa muda sasa. Lakini mwenyekiti, hukujua kama jambo kama hili linaweza likavuja na kuleta matatizo? Hukuogopa kama mkeo angeweza kufahamu jambo hili? Mzee Simba, umekuwa mlezi wangu katika siasa kwa miaka mingi sana, naomba nikueleze ukweli. Mimi na mke wangu kwa sasa hatuna maelewano mazuri, japo kwa nje tunaonekana kama ni watu wenye kupendana sana, lakini ndani tunaishi kama paka na panya. Sitaki kuingia kwa undani zaidi katika swala hilo, lakini ni kutokana na matatizo yaliyo katika ndoa yangu ndio maana nikajikuta nikiingia katika mahusiano na Zandile, na nimefanya jambo hilo kuwa siri kubwa sana. Sielewi nani ambaye kapiga picha hizi na amepigaje pigaje yani. Akasema Rais Festus. Mwenyekiti, hukupaswa kufanya vile ulivyofanya, hata kama wewe na mkeo mna mgogoro, ungesubiri hadi pale mtakapomaliza muda wako wa urais. Kama chama tunakutegemea sana Festus katika uchaguzi ujao, na wewe unalifahamu hilo, lakini ni nani ambaye atakuwa tayari kumweka madarakani rais mwenye tabia za kupenda wanawake na hadi kufikia hatua ya kupigwa picha na makahaba? Enough! Akasema Rais Festus na kugonga meza kwa hasira kweli kweli. Kama nimekuja hapa kuzungumza, naomba tuzungumze, lakini sitaki na sitavumilia kabisa ukiendelea kunikashifu hapa. Hapo unazungumza na rais wa Tanzania, akasema kwa ukali Rais Festus na kumtazama Profesa Simon. Festus, samahani nilikosea nikajisahau kama niko Ikulu na nazungumza na rais. Nisamehe kwa, lakini nimefikia hatua hii kutokana na uzito wa hili jambo. Mimi nalitazama swala hili kwa mtazamo wa kichama zaidi. Festus, wewe ni mtu ambaye tunakutegemea mno kubeba bendera yetu na kutuvusha katika uchaguzi mkuu ujao, na hata wapinzani wetu wanakuogopa, lakini kwa haya mambo mawili ambayo yamejitokeza, kwanza ni lile la kuzaa nje ya ndoa na pili ni hili hapa la picha hizi na huyu mrembo. Tunawapa wapinzani wetu kitu cha kusema kama ambavyo tayari wamekwisha anza kuzungumza kuhusu ile swala la kuzaa nje ya ndoa. Wakilipata na ile jingine watatubatiza, akasema Profesa Simon. Lakini mzee Simba, hadi maisha yangu binafsi, mimi ni mwanadamu kama wengine tu japo. Festus, samahani kwa kukatisha.
Akasema Profesa Simon, wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hadhi yako inakufanya uwe tofauti na sisi. Wewe ni kiongozi wetu, baba yetu, watu zaidi ya milioni 60 na kutanguliza mbele. Tumeweka nchi yetu mabegani mwako, hivyo wewe ni mtu wa tofauti kabisa na sisi. Unapoingia katika jumba hili tukufu, sahau kabisa kuhusu maisha ya kawaida kama sisi. Kazi inayokuleta hapa ni moja tu ya kuwatumikia wananchi, akasema Profesa Simon. Nimechoka na maneno yako Mzee Simba. Pamoja na kazi zangu na urais, lakini pia nina familia. Natakiwa kuwa na muda nao. Natakiwa kuwa na muda wa kupumzika. Nahitaji pia kuwa na faragha kama wanadamu wengine tu. Msitake kuhalalisha kwamba rais hana maisha binafsi, akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, tutoke katika upande huo tuje katika hili ambalo liko mezani, akasema Mzee Simba. Ndio maana nikasema kwamba hadi maisha yangu binafsi. Hiyo sio kauli ya kuzungumza mwenyekiti wangu. Mambo haya yamekwisha tokea na kitu cha msingi ni kujaribu kutafuta namna ya kuweza kutoka hapo tulipokwama na twende mbele. Mimi kama nilivyokueleza kwamba ninalitazama jambo hili kwa jicho la kichama. Tunataka mtu ambaye tutampa bendera yetu aipeperushe, awe ni msafi asiyekuwa na makando kando, lakini wewe tayari umeshaanza kusema sema. Hili tu la kuzaa nje ya ndoa tayari limekwisha haribu taswira yako, kwani rais ni mtu ambaye anapaswa kuwa mfano kuanzia ndani ya familia yake. Ukianza kusema sema vibaya huko nje, ujue kabisa kwamba kinasema pia chama, na ndio maana niko hapa kuhakikisha kwamba inatafutwa njia haraka kuweza kulimaliza hili swala lisifike kwenye kwa wananchi. Na kushauri kama kuna kitu wa jamaa wenye hizi picha wanakitaka na kiko ndani ya uwezo wako, wape tafadhali, jambo hili limalizike na maisha yaendelee. Akasema Profesa Simon. Rais Festus akachukua dakika moja akitafakari, alafu akasema, yule jamaa aliyekutumia hizi picha nataka nimkabidhi kwa Matayo Murumbi. Matayo Murumbi? Who is he? Akimaanisha kwamba ni nani? Umfahamu Matayo Murumbi? Ni nani huyo mtu? Simfahamu. Matayo ni jasusi ambaye ameyatoa maisha yake katika kupambana na magenge ya wahalifu na magaidi hapa nchini. Unafahamu mahali alipo huyo Matayo? Kama unafahamu mahali alipo, mkabidhi kwao ili jambo hili liishe. Mheshimiwa Rais, mimi nilidhani kwamba labda eti wanataka kitu kikubwa sana, kumbe wanamtaka tu mtu mmoja, na mkabidhi kwao tu mwenyekiti, jambo hili limalizike mara moja na amani irejee. Akasema Profesa Simon, it is not that simple. Akimaanisha kwamba sio rahisi kiasi hicho. Akasema Rais Festus, Mheshimiwa Rais, usilifanye jambo hili kuwa gumu, eh? Hata ukilipeleka kwa washauri wako wote watakushauri kama ninavyokushauri mimi kwamba wape tu hao jamaa hicho wanachokitaka na uendelee kuwa na amani. Kuna Watanzania zaidi ya milioni 50, tunakaribia milioni 60. Hivyo basi ukimtoa mtu mmoja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa uko salama, hakuna tatizo. Tunachoangalia hapa ni salama yako wewe na chama pia. Ni goli moja tu ambalo unatakiwa kuweza kulifunga Mheshimiwa Rais, na mpira utakapomalizika tutakuwa tuko na ushindi mnono sana. Akasema Profesa Simon. Mzee Simba, jambo hili sio rahisi kama unavyolitazama wewe. Matayo Murumbi ni mtu muhimu sana kwa nchi hii, akasema Festus, na Profesa Simon akamtizama kwa mshangao. Kuna kundi fulani la watu ambao wanafanya mambo ya kihalifu hapa nchini. Wanaua watu, wanapandikiza watu kesi, hasa wale ambao wanafuatilia kuwachunguza au ambao wanafahamu mambo yao. Umesikia kilichomtokea Rais mstaafu Dr. Fabian Guerrero? Ndio, ni kitu cha kushangaza sana, akasema Mzee Simba. Basi ile ni kazi ya kikundi hicho. Dr. Fabian na Matayo walikuwa wanashirikiana katika kukichunguza kikundi hicho cha hao wahalifu, na ndipo yakawafika yaliyowafikia. Walipandikizwa kesi mbaya sana dawa kulevya na mauaji. Wewe unamfahamu vyema Dr. Fabian ni mtu mwadilifu na hawezi kabisa kushiriki katika mambo machafu kama hayo anayotuhumiwa nayo, na leo hii amefikishwa mahakamani. Hana kosa lolote yule mzee, lakini yote yamewezekana kwa sababu ya nguvu ya hawa jamaa. Ninafahamu walichokuwa nakifanya Matayo na Dr. Fabian, hivyo sikuwa tayari kabisa kuacha wakapotelea gerezani. Ikanilazimu kuweza kufanya mpango wa kumteka Matayo Murumbi. You did what? Akauliza Profesa Simon. Umenisikia vizuri Mzee Simba. Nilitengeneza mpango wa kumtorosha Matayo Murumbi ili aweze kuendelea na zoezi lake la kuweza kuwasaka hao jamaa. Lengo la kuwatengenezea Matayo Murumbi na Dr. Fabian kesi ile mbaya madawa kulevya na mauaji ni kwa ajili ya kuweza kuwaondoa katika ramani, kwani tayari walikuwa wamekwisha anza kuwa na mwanga kuhusu watu hao. Hivyo basi nikatengeneza mpango ule wa kuweza kumtorosha Matayo, na hivi sasa anaendelea na zoezi la kuweza kuwasaka hao jamaa. Mheshimiwa Rais, natamani niseme kitu lakini naogopa, kwani hapa niko katika jengo tukufu, ila naomba utambue kwamba kile kilichofanyika ni uhalifu na wewe umeshiriki pia. Askari polisi wetu wamemwaga damu yao katika tukio lile. Nalifahamu hilo Mzee Simba, na sikuwa mjinga kukubali jambo lile liweze kufanyika kama halina manufaa kwa nchi. Hawa watu ninaowazungumzia ni watu wabaya sana na hatari kabisa kwa usalama wa nchi, akasema Rais Festus, alafu ukapita ukimya. Tayari unafahamu kwamba nimehusika katika kumtorosha Matayo Murumbi, na ndio maana wameelekeza mashambulizi kwangu. Wanachunguza maisha yangu na kutafuta mambo ambayo wanaweza wakatumia ili kuweza kunishinikiza nimtoe kafara Matayo Murumbi. Mzee Simba, huu ni mtandao mpana mno ambao unahusisha hadi watu wangu wa karibu. Akanyamaza Akainamisha kichwa kwa muda kisha akasema, jana jioni nilipigiwa simu na mke ambaye nilikuwa nimezaa naye, akanijulisha kwamba alikuwa amefuatwa na watu waliojitambulisha kwamba ni waandishi wa habari. Wakamhoji kuhusu mahusiano yetu mimi na mtoto. Walitaka watumie jambo hilo kuweza kunichafua, na ndio maana nikawahi kulisema mimi mwenyewe kabla ya wao. Mwanzoni nilidhani kwamba ni wabaya wangu wa siasa ndio ambao walikuwa wanataka kunichafua, lakini swala hili la leo la hizi picha limenifumbua macho kwamba kumbe nipo katika mapambano na lile genge la wahalifu ambao Matayo Mulumbi anawasaka. Wanataka kutumia picha hizi ili nifumbe mdomo na niwakabidhi Matayo Mulumbi, na pindi nikishawakabidhi Matayo Mulumbi basi vita itakuwa imekwisha, kwani hakuna mwingine ambaye ataendelea kuweza kuwatafuta wa jamaa. Nikiwakabidhi Matayo Mulumbi kama wanavyotaka, nitakuwa nimeinua mikono na kukubali kushindwa, na mimi hata siku moja sijawahi kabisa kukubali kushindwa, mzee Simba. Akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, yaani mpaka hapo swala lipofikia lazima ukubali tu kushindwa. Huwezi kushinda katika jambo hili. Kubali kuwapa hao jamaa kile wanachokihitaji. Kubali kuwapa ushindi ili maisha yaendelee na nchi iwe na amani. Endapo kama utashindwa kukubaliana nao hawa jamaa na ukaacha wakasambaza picha hizi mitandaoni, nchi itatikisika. Siwezi kueleza aibu hii kubwa na siwezi kabisa kuelezea ni athari gani utazipata kama chama, na ndio maana nakuomba ufanye kila linalowezekana ili jambo limalizike. Kama unafahamu alipo huyo Matayo Mulumbi, basi mkabidhi kwa watu wanaomtaka. Naona hujanielewa mzee Simba. Hao wanaelekea kushindwa katika hii vita, na ndio maana wanamtaka Matayo Mulumbi ambaye ndiye aliyesimama mstari wa mbele kuwasaka. Wameingiwa na hofu na wanajua kabisa kama wakimpata Matayo Mulumbi basi vita itakuwa imeshakwisha. Jambo jingine ni kwamba nikikubali matakwa yao kama unavyonishauri wewe nifanye, basi itakuwa ni ishara ya kuinua mikono na kuweka silaha chini ya pambano litakuwa limekwisha. Hao jamaa watachukua ushindi, na wakichukua ushindi basi wataendesha nchi vile wanavyotaka. Watanilazimisha nifanye kila wanachokitaka. Watanilazimisha nipindishe sheria za nchi kwa manufaa yao. Kwa ufupi ni kwamba nitakuwa mtumwa wao. Wao watakuwa wameishika nafasi ya urais na mimi nitakuwa hapa kama picha tu. Sijui kama unanielewa mzee Simba, akasema Rais Festus. Nakuelewa Mheshimiwa Rais, hili jambo ni gumu sana. Unaosema ni sahihi, lakini kwa upande wangu bado ninalitazama tu jambo hili kwa jicho la kichama zaidi. Kwa chama lina athari kubwa mno. Festus, tunakutegemea mno kama chama. Una mtaji wa wafuasi wengi sana kwa namna jinsi unavyopendwa na watu. Tutegemea ushindi wa zaidi ya 80%, lakini kama jambo hili litavuja basi chama kitakuwa na wakati mgumu sana. Kwani sina uhakika kama watakubali kukupa bendera tena ya chama ukipeperusha katika uchaguzi mkuu ujao. Endapo picha hizi zikisambazwa, tutakuwa tumewapa nguvu kubwa washindani wetu kisiasa kupata sababu ya kuweza kuzungumza na kushinda. Na ndio maana bado narudi pale pale kwamba wape hao jamaa kile wanachokihitaji, jambo hili liweze kuisha. Hutapoteza kitu kama ukiwapa mtu huyo mmoja wamtakaye. Kama ni majasusi, nchi hii ina majasusi wengi, huwezi kabisa kuendelea kumng'ang'ania mtu mmoja, akasema Profesa Simon. Hebu fikiria Mheshimiwa Rais, ni aibu gani ambayo ataipata mwanamke yule ambaye ulikuwa naye faragha? Ni aibu gani watakayoipata familia yako? Akauliza Profesa Simon. Rais akamtazama alafu akasema, nadhani umefika wakati wa Tanzania kutofautisha urais na maisha binafsi ya rais. Mheshimiwa Rais, sikuelewi unachokizungumza. Nimekwisha kueleza hapo awali kwamba wewe ni kiongozi mkubwa, unaongoza watu zaidi ya milioni 50, hivyo huwezi kabisa kuwa na maisha ya kawaida kama wengine. Maisha yako utayapata pale utakapokuwa umestaafu, lakini kwa sasa hivi unatakiwa ujielekeze katika kuwatumikia watu. Mambo kama haya unayoyafanya yanaichafua jengo hili, yanaichafua ofisi tukufu ya rais, yanakichafua chama na yanaumiza Watanzania, hasa wanachama wa chama chetu wanaokupenda, wanaokuunga mkono na wanaokuombea, akasema kwa ukali Profesa Simon. Mzee Simba, nakuheshimu sana. Umekuwa mwalimu wangu chuo kikuu na umekuwa pia mwalimu wangu katika siasa. Kuna jambo ambalo nataka kukuambia ambalo naamini kwamba halitakufurahisha wewe na wanachama wengine. Akasema Festus huku akiwa anamtazama Profesa Simon kwa macho makali sana. Sintainua mikono kusalimu amri kwa hawa jamaa. Sitawapa kile wanachokihitaji, yani Matayo Mulumbi. Siwezi kuwa mtumwa wao. Niko tayari kwa kila wanachokitaka ukifanya, lakini si kusalimu amri. You are not serious, Mr. President. Akimaanisha kwamba uko makini, yani haumaanishi. I'm serious, Mzee Simba. Very very serious. Akajibu Rais Festus, na Profesa Simon akamtazama kwa mshangao. Mheshimiwa Rais, unalichukulia rahisi jambo hili, lakini ni jambo zito sana. Hebu naomba uchukue muda ulitafakari kwa kina na ufanye maamuzi sahihi. Angalia mustakabali wako, angalia mustakabali wa nchi na wa chama chako. Hebu pata picha namna jinsi utakavyoaibika. Festus, na kuhakikishia kama picha hizi zitasambaa na ukasikia watu wanavyokusema vibaya, utatamani hata ujitoe uhai. Akasema Profesa Simon. Mzee Simba, sina haja ya kutafakari mara mbili.
Nimekwisha fanya maamuzi kwamba nitaendelea kupambana na hao watu hadi mwisho wangu au wao, lakini katu sitaweza kunyanyua mikono na kusalimu amri, akasema Rais Festus. Na katibu mkuu Profesa Simon akaendelea kumtazama huku akihema haraka haraka. Lazima tulijadili jambo hili katika chama, akasema. Hakuna haja mzee Simba, mawazo yangu hayatabadilika. Siogopi, niko tayari kuibeba aibu hiyo kubwa. Mwanamke yule ambaye umemwona katika zile picha anaitwa Zandile Wepe na anaishi Afrika Kusini. Aliwahi kuwa mke wa mfalme wa Eswatini kabla ya kuachana. Kwa sasa hivi niko naye. Nampenda na sioni aibu kupigania furaha yangu, kwani kwa sasa hivi yeye ndiye furaha yangu, yeye ndiye mfariji wangu mimi. Yeye ndio kila kitu kwangu. Nitasimama hadharani na nitakiri kwamba nina mahusiano na Zandile, akasema Rais Festus. Festus, shetani gani ambaye amekuingia kichwani kwako wewe? Nani ambaye amekuloga namna hii? Wewe namna unavyojizalisha wewe mwenyewe na huyo mwanamke ambaye unadai kwamba unampenda. Nitapata aibu tena kubwa, lakini katu siwezi kuinua mikono. Nitaendelea kupambana hadi kuhakikisha kwamba nimewatia mikononi hawa jamaa, akasema Rais Festus. Wakabaki wanatazamana. Mzee Simba, nadhani tumelimaliza na nakushukuru sana kwa kunifikishia taarifa hiyo pamoja na maagizo ya hao jamaa ambayo siko tayari kabisa kuyatekeleza. Kwa sasa hivi tusubiri kile watakachokiamua ukifanya. Walisema kwamba watasambaza picha hizo jioni ya leo. Kama sitakuwa nimetekeleza maagizo yao, hivyo tusubiri hadi muda huo hizo picha na video zitakaposambaa, akasema Rais Festus. Mwenyekiti, sitaondoka hapa hadi pale tutakapokuwa tumepata mwafaka wa hili jambo. Lazima maamuzi magumu yafanyike. Tayari nimekwisha fanya maamuzi magumu ya kukubali aibu itakayopatikana pale picha zitakapokuwa zimesambazwa. Hakuna tena maamuzi mengine magumu nitakayoweza kuyafanya zaidi ya hayo. Siko tayari kabisa kukubali matakwa ya hao jamaa hata kidogo. Festus, hebu nifikirie jambo hili kwa kina. Nitakupigia tena simu baadaye kujua maamuzi yako, au vinginevyo italazimika kuitishwa kikao cha dharura cha viongozi kujadili jambo hili, akasema Profesa Simon huku akiwa anakunja kompyuta yake na kuiweka mkobani. Wakaagana akaondoka. Rais Festus baada ya kuagana na Profesa Simon akarejea ofisini kwake na kuelekeza kwamba asisumbuliwe wala asiruhusiwe mtu yoyote kuingia ofisini kwake hadi pale atakapokuwa ametoa maelekezo. Alivua koti, akalegeza tai na kukaa kitini. Nilipokuwa nagombea urais nilijua si kazi nyepesi na nitakutana na magumu mengi sana, lakini sikuwahi kabisa kuhisi siku moja nikikutana na wakati mgumu kama huu ambao nakutana nao sasa hivi. Nimeingia katika vita kubwa sana na watu hatari kabisa ambao wamegundua hata mambo yangu ya siri kabisa ambayo nilizani kwamba hayajulikani, akawaza. Nilizani nimemaliza kazi baada ya kumaliza lile swala la kuzaa nje ya ndoa, kumbe ndio nimechokoza vita. Nilitetemeka mno nilipoziona picha zile zikiwa niko faragha na Zandile. Wamepigaje zile picha? Na hisi watu wao wameanza kunifuatilia muda mrefu sana. Na wakagundua mahusiano yangu na Zandile, wakaweka kamera za siri wakafanikiwa kuweza kupata zile picha. Hii inaanza kunipa wasiwasi kwamba inawezekana hata miongoni mwa walinzi wangu pia au watu wangu wa karibu nao waamini wapo ambao wanashirikiana na hawa jamaa na wanawapa taarifa zangu za siri. Watu wanaofahamu mahusiano yangu na Zandile ni wachache sana, tena wale tu wa karibu mno ambao nawaamini. Lazima kati yao lazima yupo mmoja wao au zaidi ambaye ametoa siri hii na hata kuwawezesha watu wao kuweka kamera za siri mle ndani na kupata picha zile. Da, akawaza na kushika kichwa. Taa nyekundu imekwisha waka na kunitahadharisha kwamba siko salama. Lazima tu kuanzia sasa hivi nichukue tahadhari kubwa sana kwa usalama wangu na kila ninachokifanya, lakini natakiwa kufanya uchunguzi wa kina kufahamu ni nani ambaye anatoa taarifa zangu kwa hawa jamaa. Hilo itakuwa ni la kwanza, lakini la pili, narudi katika matakwa ya hawa jamaa. Wanamtaka Mateo Murumbi. Akawaza na kusimama akaenda dirishani. Hapo ndipo ninapochanganyikiwa. Nikimtoa Mateo Murumbi inamaanisha kwamba nimeshindwa vita na wataendelea kutoa madai mapya kila wakati. Nitakuwa mtumwa wao, jambo ambalo silitaki. Lakini nisipotekeleza kile ambacho wanachokitaka basi watasambaza picha zangu. Ni aibu kubwa mno hii ambayo haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu kwa picha za faragha za rais kusambazwa mitandaoni. Rais Festus akaendelea kuumiza kichwa chake kwa mawazo. Picha zile zikisambaa utakuwa ni mwisho wangu wa maisha ya siasa. Hakuna atakayekubali kunipa ridhaa ya kuongoza tena. Nitakuwa nimekiaibisha na kukiangusha chama changu mno. Familia yangu sijui atapita wapi. Hizi ni picha ambazo zitadumu mtandaoni milele na milele, na aibu nitakwenda nayo kaburini. Akaendelea kuwaza, akahisi joto, akaivua kabisa tai yake. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nataka kufanya maamuzi magumu mno. Maamuzi ambayo nitafanya kwa sasa ndio ambayo atakayotoa picha ya safari yangu ya kisiasa. Akarejea kitini. Hawa jamaa ni mtandao hatari sana. Na lazima wana watu wao hata hapa Ikulu. Wanao watu wao ambao wamenizunguka na hata kuniua wanaweza. Siwezi kukubali kuwapa nafasi watu hawa ya kuendelea kutamba na kufanya mambo yao ambayo wanayataka kama vile hakuna uongozi. Siwezi kabisa kukubali kuwa mtumwa wao wa kufanya kila wanachokitaka nikifanye. Watu hawa Wameharibu maisha ya watu wengi sana. Hivi sasa tayari Dr. Fabian amefikishwa mahakamani na watafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba anaishia gerezani, na hata Matayo Mulumbi kama nikikubali matakwa yao na kuwakabidhi, lazima aidha watamuua au watamkabidhi polisi na kuhakikisha kwamba anafikishwa mahakamani ambako lazima atafungwa. Siwezi kukubali hicho wanachokitaka, yani kumkabidhi Matayo kwao. Niko tayari kuibeba aibu hii kubwa hadi siku ya kufa kwangu ili kumpa Matayo nafasi ya kuendelea kuwachunguza hawa jamaa, kuwafahamu ni akina nani na kuwafagia kabisa. Na hakika kina Matayo wamekwisha piga hatua kubwa sana hivi sasa kuweza kuwafuatilia wa jamaa, na ndio maana nao pia wanafanya kila wawezayo kuweza kumpata Matayo Mulumbi ambaye ndiye kinara wa timu ambayo inawasaka. Pamoja na aibu kubwa ambayo nitaipata, lakini siku moja Watanzania watakapokuja kujua kilichokuwa kinaendelea nyuma ya pazia, na uhakika mkubwa kwamba wataona kwamba ni shujaa. Akawaza Rais Festus na kuitazama ofisi yake. Naamini muda sio mrefu kutoka sasa hivi ofisi itakuwa ni chungu mno, na si ajabu ndani ya siku chache zijazo nitakuwa niko nje ya ofisi, lakini nilikula kiapo kwa kuwatumikia Watanzania. Na ndivyo imekuwa na ndivyo nimekuwa nikifanya, na lazima nihakikishe kwamba Watanzania wanakuwa salama muda wote. Siwezi kabisa kukubali kikundi cha watu wachache waibuke na kuleta hofu kwa wananchi. Wanaua, wanabambikiza kesi kwa sababu tu wana mtandao mpana. Lazima nihakikishe kwamba nafikia kile mbali kikundi hiki na kufumua kabisa mtandao wao wote, na haya lazima yafanyike nikiwa bado nina nguvu ya rais. Akawaza na kuanza kuzunguka zunguka mle ofisi. Niko tayari kwa ajili ya kuweza kufanya maamuzi magumu mno ambayo yataathiri maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Vipi kuhusu Zandile? Atapokea jambo hili, inawezekana ukawa ndio mwisho wa mahusiano yangu na yeye. Nawaza kuhusu watoto wangu namna nitakavyoweza kunichukulia jambo hili, na lakini lazima tu nikubali kwamba nitapoteza mambo mengi sana. Nitapoteza vitu vingi, na kubwa zaidi ni imani ya Watanzania kwangu. Kwa maamuzi haya magumu sitakuwa sawa tena, inawezekana nikajikuta nikiwa nimebaki mwenyewe, lakini lazima niyafanye. Na katika hili sitaki ushauri wa mtu yoyote yule. Nafanya kile chenye faida kwa nchi. Akaendelea kuwaza huku akiwa anakaa juu ya meza. Kabla ya kufanya chochote kile, natakiwa kuanza kuzungumza na Matayo Mulumbi, nimueleze kuhusu jambo hili na maamuzi ambayo nimeamua kuyachukua. Nataka wajue kwamba tuko vitani na tunapigana na watu hatari mno. Akawaza na kuchukua simu yake akampigia Zari. Mheshimiwa Rais, akasema Zari baada ya kupokea simu. Zari, nataka kufahamu maendeleo yenu, mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri sana mheshimiwa. Nafurahi kusikia hivyo. Uko wapi sasa hivi? Niko hapa ofisini, nimekuja kuangalia mambo yanavyokwenda hapa. Akasema Zari. Sawa Zari. Imekuwa vyema huko karibu hapa. Hebu njoo mara moja hapa Ikulu na kusubiri. Akasema rais na kukata simu. Baada ya kutoka Ikulu kuonana na Rais, Profesa Simon Temba alimaarufu kama Simba karejea ofisini kwake. Aliubamiza mlango wa ofisi yake kwa nguvu na kwenda kuketi sofani. Baada ya dakika mbili, katibu wake Muktas akafungua mlango akaingia ili aweze kumpa taarifa muhimu. Nancy, not now. Kama kuna chochote kile cha kunieleza, hebu naomba nielekeze baadaye tafadhali. Akasema Profesa Simon, na Nancy akatoka. Hili jambo la Festus linanipasua kichwa changu. Amekumbwa na balaa gani huyu mtu? Akawaza Profesa Simon. Sikutegemea kabisa kama Festus angeweza kufanya mambo kama haya ambayo anayafanya. Amejidhalilisha sana na amekivua nguo chama. Kama picha zile zikivuja na kusambaa kwa wananchi, lazima kamati ya maadili ikae na kumjadili. Kiongozi mkubwa kama yule anapaswa awe ni mfano. Kama picha zile zikivuja, basi wananchi hasa wapinzani wetu lazima watataka rais na aadhibiwe kama wanavyoadhibiwa wananchi wengine wa kawaida tu kila picha zao za faragha zinapokuwa zimevuja. Mimi bado najielekeza upande wa chama, heshima ya chama itashuka sana na tutapata kazi kubwa sana ya kuweza kumnadi mgombea wetu. Tulishaamini kwamba hatutakuwa na kazi kubwa katika uchaguzi mkuu ujao ya kumnadi mgombea wetu, kwani ana kila sifa nzuri, lakini kwa hile tutakuwa tuko na kazi ngumu mno. Oh, Festus, Festus, Festus. Kwa nini lakini ameshindwa kutulia eh? Akajiuliza Profesa Simon Simba au Temba akiwa ameweka mikono kichwani. Kibaya zaidi anachonishangaza ni kwamba hataki kuchukua hatua za makusudi kabisa za kulimaliza ile swala. Wale jamaa wametoa sharti jepesi sana ise kwamba wanamtaka tu huyo mtu anaitwa Matayo Mulumbi ili wasiweze kusambaza zile picha, lakini Festus amegoma kwamba hawezi kabisa kumtoa Matayo na anataka kupambana na hao jamaa. Akawaza Profesa Simon na kuikunja sura yake kwa hasira. Laiti ningefahamu mahali alipo huyo Matayo Mulumbi aise, ningewaelekeza hao jamaa wakamchukue na hili jambo liishe, kwa sababu Festus haonekani kujali hata kidogo. Aliona jambo hili kwamba ni la kawaida sana. Nani kamloga yule jamaa hadi anashindwa kabisa kuwa na mtazamo wa mbali? Kwa nini anashindwa kuona hili bomu na muda wote ule linaweza kulipuka na athari zake ni kubwa kwake na kwa nchi na kwa chama pia. Akawaza Profesa Simon. Ngoja nizungumze na yule jamaa atupe muda zaidi hata wa siku moja ili tuweze kushughulikia jambo hili kwa kina na kuhakikisha kwamba linamalizika. Akawaza Profesa Simon, alafu akachukua simu yake akatafuta namba za simu za yule jamaa aliyekuwa amemtumia picha za rais na kumpigia. Katibu mkuu, akasema yule jamaa, nimekupigia tena ili tuzungumze jambo hili, akasema Profesa Simon. Unataka kuzungumza kitu gani mzee? Tayari rais ametekeleza maagizo yangu. Ni hilo ambalo nataka tuzungumzie. Nataka kufahamu maagizo yangu ameyatekeleza au bado? Akauliza yule jamaa. Bado hajatekeleza, kuna ugumu wake katika hilo na uliokuwa umemtaka alifanye na muda uliokuwa umempa ni mfupi sana. Hakuna cha kuzungumza mzee kama maagizo yangu hajatekelezwa. Nitafute pale tu ambapo rais atakapokuwa ametekeleza agizo nililokuwa nimempa. Tafadhali usikate simu. Mzee, naomba usiendelee kunipotezea wakati wangu. Sikiliza ndugu yangu. Jambo hili ni kubwa sana, linagusa maslahi ya nchi pia. Rais ndiye kiongozi wetu, ndiye baba yetu, hivyo faragha zake zinapaswa kusitiliwa na si kuanikwa hadharani. Na kuhakikishia kwamba mimi binafsi nitasimamia na kuhakikisha kwamba rais anatekeleza kile ambacho ulichokitaka akitekeleza, lakini naomba utoe muda zaidi ili... Profesa Simon hakumaliza, simu yake ikawa imekatwa. Amekata simu mshenzi huyu, akasema kwa hasira. Hao jamaa hawatani eti. Lazima watafanya kama wanavyotaka kufanya. What are we going to do? Akimaanisha kama tutafanya nini? Akawaza Profesa Simon, alafu akampigia simu makamu mwenyekiti wa chama ambaye alikwenda shambani kwake, akamtaka amsubiri anamfuata huko huko shambani kwake, kuna jambo zito la kuzungumza. Zari aliwasili Ikulu kama alivyoitwa na rais. Zari, karibu sana Ikulu, nimefurahi kukuona. Wenzako wanaendeleaje? Akauliza. Wanaendelea vizuri kabisa. Kwanza nataka kujua namna mambo jinsi yanavyokwenda. Sijapata nafasi ya kuweza kuwauliza kujua mnavyoendelea katika misheni yenu. Wapi mmefikia hadi sasa hivi? Akauliza Rais Festus. Mheshimiwa Rais, bado tunaendelea lakini mambo yanakuwa ni magumu, lakini tunapopiga hatua moja wenzetu nao wanapiga mbili, lakini maendeleo sio mabaya. Tulipofikia kunatia moyo sana. Akasema Zari na kumuelezea Rais Festus kwa ufupi namna misheni yao ilivyokwenda. Ruby alinitaarifu kuhusiana na nyumba yako kuzingirwa na polisi jana usiku, nikawa nimewasiliana na mkuu wa jeshi la polisi nikamtaka askari hao waondoke haraka sana. Naamini hakukuwa na madhara yote yale, si ndio? Ya, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msaada ule mkubwa. Tunaamini askari wako wamepata taarifa kama Mathayo Mulumbi alikuwa yumo mle ndani, na kilichochochea kuingia ndani ilikuwa ni ukuta mkubwa na uwepo wa mfumo wa kisasa wa nyaya za ulinzi juu ya ukuta huo. Baada ya wao kuondoka na sisi pia tukawa tumeondoka tukaenda mafichoni, akasema Zari. Nahitaji kuonana na Mathayo Mulumbi, akasema Rais Festus. Mathayo Mulumbi kama nilivyokuwa nimekueleza kwa sasa hivi yupo katika shamba la mazoezi la makomando yetu. Ni mbali kidogo kutoka hapa. Na Mathayo kama unavyojua hawezi kabisa kuja hapa Ikulu, labda uzungumze naye tu kwa njia ya simu, akasema Zari. Nitakwenda huko aliko, sitaki kabisa kuzungumza naye kwa njia ya simu. Nataka tuonane ana kwa ana, akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, kama ukienda mahali hapo lazima tu utaleta ushawishi kwa watu kutaka kujua kuna nini mahali hapo hadi ukaenda. Nashauri kwamba uzungumze na Mathayo Mulumbi kwa kutumia simu, akasema Zari. Sitaki kuzungumza naye kwa simu, nataka kuona naye ana kwa ana. Kuna swala muhimu mno sana ambalo nataka kuzungumza naye. Usihofu, tutakwenda kwa kutumia helikopta, akasema Rais Festus na kutoa maelekezo ya helikopta ya rais kuandaliwa. Zari akamjulisha dereva wake arudishe gari lake ofisini kwake, kisha akaongozana na rais akaelekea katika helikopta, akaondoka pamoja na walinzi wa nne kuelekea katika shamba la mazoezi la makomando wa SNSA aliko Mathayo Mulumbi. Mathayo Mulumbi alimwelekeza Kendrick kusimamisha gari nje ya duka moja la kuuza vipuli vya magari. Ingia mle utakayemkuta mwambie kwamba unataka kuonana na Senza. Wakuuliza wewe ni nani, waambie kwamba una maagizo kutoka kwa Bravo. Kama yupo atakupeleka kwake na utamwambia kwamba nimekutuma, nataka kuonana naye. Akasema Mathayo, na Kendrick akashuka kaelekea ndani ya duka lile kubwa la kuuza vipuli vya magari ambalo lilikuwa na wahudumu wanne. Akamfuata jamaa mmoja hivi akamjulisha kwamba alikuwa anataka kuonana na Senza. Yule mhudumu akamuelekeza kwamba amfuate jamaa mmoja ambaye alikuwa amevaa fulana nyekundu. Karibu kaka, akasema yule jamaa kwa uchangamfu mkubwa sana. Asante sana kaka, nahitaji kuonana na Senza, akasema Kendrick, na yule jamaa akashtuka akatazama pande zote, alafu akamtaka Kendrick amfuate, akaingia katika chumba kilichokuwa kinatumika kama ofisi. Umesema unataka kuonana na Senza? Ndio. Kwa nini unataka kuonana naye? Na maagizo yake kutoka kwa Bravo. Bravo? Akauliza yule jamaa. Ndio, akajibu Kendrick, na yule jamaa akamtaka msubiri kwa muda mfupi, akatoka na baada ya dakika chache akarejea na kumtaka amfuate, akaelekea hadi katika chumba kimoja, na yule jamaa akagonga mlango akaruhusiwa kuingia ndani. Wakamkuta jamaa mmoja hivi mnene akiwa amekaa kitini huku miguu ikiwa imepandishwa juu ya meza. Alikuwa anavuta sigara na chumba kilikuwa na moshi mwingi. Akamfanyia ishara Kendrick aketi kitini.
Akaendelea kuvuta sigara yake huku akiwa anatazama mashindano ya farasi kupitia runinga kubwa ambayo ilikuwa iko ukutani. Nina ujumbe wako, akasema Kendrick baada ya kumuona yule jamaa hana habari kama kuna mtu yuko mle ofisini. Kaka, nina ujumbe wako, akasema Kendrick na kusimama. Sit, akasema yule jamaa, na Kendrick akatoa. Jamaa akavuta sigara akapuliza moshi alafu akauliza, umetoka wapi? Nina ujumbe wako kutoka Bravo, akajibu Kendrick, na yule jamaa akashtuka kidogo. Bravo? Ndio. Amekutuma nini? Anahitaji kuonana na wewe. Yeye yuko wapi? Yuko hapo nje. Yuko nje? Akauliza yule jamaa. Ndio, yuko nje, akajibu Kendrick, na yule jamaa akazima sigara yake akasimama haraka haraka akaongozana na Kendrick wakaelekea katika gari alokuwa Matayo. Kikashushwa na yule jamaa akapigwa na butwa baada ya kumuona Matayo garini. Haraka haraka akakimbia katika gate akamwelekeza mlinzi wake afungue gari lake na Matayo likaingia ndani. Matayo akafungua mlango akashuka na yule jamaa alimkumbatia kwa furaha alafu akampeleka ofisini kwake. Siamini kama ni wewe aise. Niliposikia kile kilichokupata aise nilishtuka sana. Kwanza sikujua kama uko hapa nchini kwa ni muda mrefu sana hatujaonana. Ni kweli sikuwepo hapa nchini kwa muda mrefu wa zaidi ya miaka 3 hivi, akasema Matayo. Ah, pole sana Matayo kwa mambo ambayo yalikupata mambo. Asante sana Karim. Niliposikia kwamba Murumbi ametoweka nilitabasamu bwana. Matayo, you are the ghost. Akimaanisha kwamba ni mzimu. Kwa namna ulivyoweza kuondoka katika mikono ya polisi, it's amazing. Akisema kwamba ni ajabu sana. Akasema Karim, Karim, sina muda mrefu hapa kwako, nimekuja kuomba msaada wako. Akasema Matayo. Nimeingia katika vita na miungu wa madawa ya kulevya. Akasema Matayo. Matayo, ilikuwaje ukaingia katika dunia hiyo? Nilishangaa sana niliposikia kwamba eti mzigo mkubwa wa dawa za kulevya umekutwa nyumbani kwako. Nilishangaa sana na kujiuliza imekuwaje Matayo kaingia huko. Sijawahi kuingia huko kaka. Karimu, unanifahamu vizuri kazi zangu. Unafahamu biashara zangu, sijawahi kabisa kuingia katika biashara hizo. Kuna swala ambalo nilikuwa ninalifuatilia linahusiana na Gosugosu. Gosugosu nilisikia kesi yake ya mauaji. Gosugosu kufanya yale mauaji, bali aliangushiwa mzigo ule akionekana yeye ndio muuaji. Aliangushiwa mzigo na nani? Akauliza Karim. Sifahamu bado, naendelea na uchunguzi ambao umenifikisha katika ulimwengu huo wa dawa za kulevya. Nipo katika vita kubwa hivi sasa na hao jamaa, na ndio maana yakatokea yaliyotokea. Niliwekewa kiasi kikubwa cha dawa za kulevya nyumbani kwangu na kutengenezwa pia kesi ya mauaji. Ukweli ni kwamba I didn't do it. Akimaanisha kwamba sikufanya hivyo. Naelewa Matayo Murumbi. Nafahamu kabisa mambo jinsi yalivyo pale unapoingia katika dunia hiyo na wafanya biashara hao. Hiyo ni vita mbaya sana na isiyokwisha. Ukiingia katika himaya ya hawa jamaa, hawalali hadi wahakikishe kwamba wamekuondoa kabisa katika himaya yao, hata kama itachukua miaka mingi. Hivyo sishangai kwa hiki ambacho kilichokutokea Murumbi. Pole sana. Nimekuja kwako, nahitaji msaada wako Karimu. Anything you need Matayo. Akimaanisha chochote unachokihitaji Matayo sema. Kuna kitu nimekutana nacho ambacho nataka msaada wa kuweza kukifahamu zaidi. Nataka kufahamu kuhusu kundi hili linaitwa Black Mafia. Black Mafia? Akauliza Karim. Ndio. Umewahi kulisikia kundi hilo? Labda nikuweke wazi Matayo kwamba ni muda mrefu nimekwisha toka kabisa katika ulimwengu wa dawa za kulevya. Na kwa sasa hivi najishughulisha na biashara za vipuri vya magari, na unakumbuka ni wewe ndiye ambaye ulinipa ushauri huu hapa. Hivyo mambo mengi yanayoendelea huko kwa sasa hivi siyafahamu. Come on Karim, I need your help. Akimaanisha nahitaji msaada wako, akasema Matayo. Matayo, wewe ni mtu wangu wa karibu sana, na kama ningelikuwa nafahamu chochote kile kuhusiana na kundi hilo ningeweza kukueleza, lakini sifahamu chochote kile. Najua bado rafiki zako huko, naomba unisaidie kuweza kutafuta taarifa hizi za uwepo wa kundi hilo linaloitwa Black Mafia hapa nchini. Au Black Mafia wanajihusisha na nini hapa nchini? Kwa taarifa chache nilizonazo ni kwamba kundi hili lilianzishwa huko Amerika ya Kusini na kazi yake kubwa ni kuwalinda miungu ya biashara hizo na kuhakikisha kwamba hakuna kikosi chochote ambacho kinatokea katika biashara zao. Kundi hilo tayari liko hapa nchini na ninachotaka ni kupata taarifa zake na vile vile kumfahamu kiongozi hapa nchini ni nani, akasema Matayo. Matayo, ni mara ya kwanza leo nimesikia kuhusu uwepo wa kundi hilo. Hebu naomba niachie kazi, nitafanyia uchunguzi wangu na nitakachokipata nitakujulisha. Nitashukuru sana Karimu kwa msaada huo. Ningeomba kazi hiyo ifanye haraka kidogo, kwani jamaa anaendelea kunitafuta kwa nguvu kubwa sana. Hadi kufikia leo jioni nitakuwa nimeshapata majibu na nitakwambia. Bado nina watu wangu huko na nitawatumia kuweza kutafuta taarifa za kundi hilo, akasema Karimu. Karimu, nakushukuru sana na nakutegemea sana ndugu yangu, akasema Matayo na kuagana na Karimu akaondoka, na Matayo akamwelekeza Kendrick sehemu nyingine wanakoelekea. Helikopta ya rais ilitoka katika shamba la mazoezi la makomando ya SNSA. Robi na makomando walikuwa wamesimama karibu na mahala ambako helikopta ingeweza kutua, kwani tayari walikuwa wamekwishajulishwa na Zari kuhusu ujio ule wa rais mara pale. Mlango ukafunguliwa, akashuka walinzi wa rais na kujipanga pembeni.
Alafu alishuka Zari na baada ya muda akashuka Rais Festus. Ruby akasogea akasalimiana na rais kisha wakaelekea ndani. Ruby, habari za hapa? Akauliza Rais Festus. Habari za hapa ni nzuri na si nzuri vile vile. Nimefurahi sana kukuona Mheshimiwa Rais. Naomba kabla yote unipe taarifa za maendeleo ya wanangu. I miss them a lot. Akamaanisha kama nimewakumbuka sana, akasema Ruby wako salama, anaendelea vizuri kabisa. Akasema Rais Festus, do they ask about me and their father? Akimaanisha kwamba wanaulizia kuhusu mimi na babao. Wanaulizia, nawaambia kwamba wamekwenda safari lakini watarudi siku sio nyingi. They are happy. Akimaanisha kwamba wana furaha, akasema Rais Festus. Naomba tafadhali ukienda unipe simu nizungumze nao. Ninakosa usingizi kila ninapokuwa nafikiria wanangu. Kitu kimoja tu ambacho ninachokuomba, waweke mbali kabisa na televisheni, wasije kabisa wakajua kile ambacho kinachoendelea kwamba baba yao ana kesi mahakamani. Akasema Ruby. Kwa nini Ruby anavyowapenda watoto wake aisee? Angefahamu kama hawako hapa Tanzania angezimia kabisa. Lakini niliwatoa hapa na kuwapeleka kwa rais wa Rwanda kwa siri sana kwa sababu ya usalama wao. Akawaza Festus. Mnaendeleaje hapa? Akauliza Festus. Hivyo hivyo tu Mheshimiwa Rais, tunaendelea japo taratibu lakini maendeleo sio mabaya. Amekwisha nieleza Zali kila kitu, kilichonileta hapa ni kuzungumza na Mateo Murumbi. Uelize hii. Akauliza kwamba yuko wapi rais. Mateo Murumbi alikuwa ametoka asubuhi na mmoja kati ya makomando na hakusema na kwenda wapi. Hayuko hapa? Akauliza Rais Festus. Hayupo. Kori, mnamhitaji hapa sasa hivi. Akasema Rais Festus, na Zari akachukua simu yake akazitafuta namba za Kendrick akampigia. Baada ya kutoka kuonana na Karim, Mateo Murumbi akamwelekeza Kendrick kuelekea katika kiwanda cha kutengeneza maji ya kunywa kinachomilikiwa na mdogo wa mchungaji Adam Watwila. Wakiwa njiani kuelekea huko kiwandani, simu ya Kendrick ikaita. Hello mkurugenzi. Kendrick, yuko wapi? Niko barabarani naendesha gari mkurugenzi. Uko na Mateo Murumbi? Ndio niko naye. Mpe simu tafadhali. Akasema Zari na Kendrick akampa simu Matayo. Zari, akasema Matayo. Matayo, nataka urudi hapa kambini mara moja, rais yuko hapa anataka kuzungumza na wewe. Rais? Matayo akashangaa sana. Ndio, rais yuko hapa amekuja kuzungumza naye jambo muhimu sana. Sawa, nakuja. Akajibu Matayo na kumwelekeza Kendrick warejee katika shamba lao la mazoezi. Profesa Simoni Temba aliwasili shambani kwa makamu mwenyekiti wa chama anachokiongoza Rais Festus. Katibu, karibu sana, akasema mzee Titus Mugasa. Nashukuru sana mzee Titus, pole sana na shughuli za kilimo. Asante. Nimeona leo nina nafasi nije mara moja hapa kuangalia maendeleo ya shamba langu. Vipi, kuna habari gani huko ambayo hukutaka hata kusubiri hadi ukanifuata huku? Akauliza mzee Titus wakati akielekea katika nyumba iliyokuwepo pale shambani. Mzee Titus, nimeamua kukufuata huku, kuna jambo zito sana, akasema Profesa Simon na kuvuta pumzi ndefu. Unaniogopesha katibu. Sikuogopeshi mzee Titus, lakini ukweli ni jambo zito, akasema Profesa Simon. Na sasa tumekwisha pata taarifa za alichokifanya mwenyekiti asubuhi ya leo. Mpaka sasa bado naendelea kutafakari na sijapata jibu kwa nini akafanya kitu kama kile. Kwani kama angelikaa kimya kuhusiana na mahusiano yake ya nje ya ndoa angepungukiwa nini? Mbona amejizalisha sana? Tatizo la Festus ni kupenda kufanya maamuzi peke yake bila hata kuwashirikisha wenzake. Kama angekuja kwetu na kutueleza tungempa ushauri nini ambacho cha kufanya, lakini anakurupuka tu mwenyewe kwenda kwenye runinga akaanza kutoa siri zake. Amejishushia heshima sana na zaidi ya yote amezalisha hadi chama, akasema mzee Titus. Mzee Titus, hiki alichokifanya mwenyekiti asubuhi ya leo ni kidogo sana. Lipo bomu jingine ambalo likilipuka litatumaliza sisi sote. Kuna jambo jingine tena? Akauliza kwa mshangao mzee Titus. Ndio, kuna jambo jingine tena kubwa, ni bomu, akasema Profesa Simon. Mchana wa leo nikiwa ofisini kwangu nilipigiwa simu na mtu nisiyemfahamu akaniambia kwamba kuna kitu amenitumia katika barua pepe. Nikafungua na kukutana na kitu ambacho alimanusura kinitoe uhai. Mzee Titus, kama leo hii ningelikuwa ni mgonjwa wa moyo ningekuwa nimeshakufa pale pale. Ni kitu gani hicho? Akauliza mzee Titus. Kuna watu hapa karibu? Akauliza Simon. Hapana, watu wote wako shambani tena kazi huko, akajibu mzee Titus. Na Profesa Simon akafungua kompyuta yake akamsogezea mzee Titus akamtaka atazame picha zile. Mzee Titus akatazama na kuguna, akavua miwani yake na kusogeza zaidi kompyuta. Huyu ni Festus? Ndio mwenyewe, Mungu wa Israeli, akasema mzee Titus kwa mshtuko. Akavaa miwani yake akarudia tena kuzitazama zile picha alafu akauliza, is this real? Akimaanisha kwamba ni ya kweli, sio zile za kutengeneza kwa lengo la kumchafua rais. Akauliza mzee Titus. Hapana mzee, hizi ni halisi na wala si picha za kutengeneza, akajibu Profesa Simon. Na mzee Titus akajikuta akiwa anaegemea kiti na kuvuta pumzi ndefu. Ah, kweli ni bomu, akasema. Ni bomu kubwa tena la maangamizi. Ni nani huyo ambaye amekutumia hizi picha kwa malengo gani? Simfahamu na wala hajitambulisha ni nani. Baada ya kuzipata picha hizi nikaamua kwenda moja kwa moja Ikulu kuonana na mwenyekiti, nikamuonyesha. Akasemaje? Hata ameshtuka sana. Nikamtaka akili kama ni picha za kweli ni halisi kabisa na si za kutengenezwa, akakiri kwamba ni picha halisi na si za kutengenezwa.
Mungu wangu, akasema Mzee Titus. Alidai kwamba mwanamke huyo unayemwona pichani ana mahusiano naye ya kimapenzi. Amekiri hivyo? Akauliza Mzee Titus. Ndio. Tuachane nayo, kubwa alilotaka huyo jamaa aliyetuma hizi picha ni kuzungumza na rais. Na alipozungumza na huyo jamaa alimwambia kwamba hata sambaza picha hizi pamoja na nyingine nyingi alizonazo kama rais atakubali kumpatia kile ambacho anakihitaji. Anahitaji kitu gani huyo jamaa? Pesa? Hapana. Hahitaji pesa, anahitaji mtu. Mtu? Akauliza Mzee Titus. Ndio. Anamtaka Mateo Murumbi. Mateo Murumbi huyo ambaye amekamatwa juzi na madawa kulevya alafu akatoroka. Na huyo huyo. Kwani amekwisha kamatwa na jeshi la polisi huyo Mateo Murumbi? Hapana bado, lakini rais anafahamu mahali alipo. Unanichanganya katibu. Rais anafahamu mahali alipo kivipi huku jeshi la polisi likiwa linamsaka? Akauliza Mzee Titus, na Profesa Simon akamuelezea kile alichokuwa ameelezwa na rais kuhusu Matayo. Maneno haya yametoka kwenye kinywa chake mwenyewe rais? Akauliza Mzee Titus. Ndio. Hapa nilipo mwili wangu wote unanitetemeka. Kweli ni vita kubwa sana. Nachojiuliza hawa jamaa wamewezaje kupata picha hizi za faragha? Hata yeye mwenyewe bado anajiuliza jambo hili limetokeaje. Anavyohisi hao jamaa tayari wana watu wao hadi ndani ya ikulu, na ndio maana wanaweza kupata picha zetu akiwa yuko faragha. Baada ya kuelezwa na huyo jamaa kwamba anamtaka Matayo Murumbi, nini maamuzi ya rais? Hilo ndilo lililonileta hapa kwako. Rais amekataa kabisa kukubaliana na matokeo yao. Amekataa? Mzee Titus akashangaa. Ndio. Anataka kupambana nao. This man is not serious. Akionyesha kwamba mtu hayuko serious. Yaani hajatetemeshwa na hizi picha. Mwenyekiti amedhamiria kabisa kutaka kupambana na hao jamaa. Mzee Titus, jambo hili lina athari kubwa sana kwa chama. Tunamtegemea sana Festus katika uchaguzi mkuu ujao, lakini kama jambo hili likivuja basi chama kitazama. Hatuna mtu mwingine ndani ya chama kwa sasa hivi mwenye sifa kama za Festus. Hukumuelewesha hilo jambo? Nimemuelewesha, lakini ameshindwa kabisa kulala, ndio maana nikawa nimeleta swala hili kwako ili tuweze kusaidia mawazo. Nimejaribu kuzungumza na huyu jamaa kumuomba muda zaidi, amegoma na kudai kwamba muda aliotoa unatosha na kama kile anachokitaka hakitakuwa kimetekelezwa ndani ya muda huo basi atasambaza picha zile mitandaoni. Nahisi kama akili yangu inafika ukomo kabisa kufikiria, na ndio maana nikawa nimekuja kwako hapa ili tuweze kusaidiana nini ambacho tukifanya. Festus amekwisha fanya maamuzi na yuko tayari picha hizi sambazwe bila kujali athari zake. Nani kamloga mwenyekiti wetu? Huyu sio Festus naye mfahamu mimi. Hata mimi nimeshangaa mno. Sikuwa nikiufahamu upande wa pili wa rais wetu ukoje. Mzee Titus, tutaendelea kujadili jambo hili kwa upana wake, lakini kwa sasa hivi tujielekeze katika kutafuta suluhu ya jambo hili kabla muda uliotolewa haujamalizika. Hebu tufanye kila linalowezekana kwa ajili ya chama, kwani aibu ya mwenyekiti wetu ni aibu ya chama pia. Tutaziweka wapi sura zetu kama picha hizi zikiweza kusambazwa? Lazima jambo moja ambalo tunatakiwa kuweza kulifanya, tuonane na mke wake. Mke wa rais? Akauliza Profesa Simon kwa mshangao sana. Ndio. Hakuna namna, lazima tuonane na mke wake. Mzee Titus, I don't think that's a good idea. Hiyo ndio njia pekee kwa sasa hivi ambayo tunaweza kuitumia kuweza kumsaidia Festus na pia kusaidia chama. Akasema Mzee Titus. Wasiwasi wangu ni kwamba Festus anaweza asipendezwe na sisi kumfuata mke wake na kumueleza kuhusu aibu hii kabla yeye hajafanya hivyo. Utaibuka mgogoro kati yetu. Hata kama ikileta matatizo, lakini tunajaribu tu kutatua hili tatizo. Tunajaribu kuweza kutafuta suluhu. Hakuna njia nyingine ya kuweza kulimaliza jambo hili zaidi ya kufanya kama ambavyo wanavyotaka hao jamaa. Yawezekana Mama Bella kuna kitu ambacho anakifahamu kuhusiana na Matayo Murumbi, hivyo kama tukimshirikisha katika swala hili anaweza akatusaidia kuweza kufahamu mahala alipo na sisi tukawasiliana na hao jamaa na tukawapa maelekezo wakaenda kumchukua na jambo hili likawa limekwisha. Rais atabaki salama na chama pia, akasema Mzee Titus. Mzee Titus, kama nimekuelewa vizuri, unamaanisha kwamba tufanye jambo hili bila kumshirikisha rais? Exactly. Kama rais amekwisha fanya maamuzi, basi hakuna namna ambavyo atakavyoweza kumshawishi na akakubali kutekeleza matakwa ya hao jamaa. Rais wetu kwa sasa hivi amepofushwa, haoni, anashindwa kungamua athari zilizoko mbele zitakazoletwa na bomu hili kama likiweza kulipuka. Lazima afahamu kwamba si kila kitu lazima aibuke mshindi. Kuna nyakati itakulazimu tu kubali kushindwa na kuwapa wengine ushindi. Tukimtumia Bella, naamini kabisa kwamba tunaweza tukafanikiwa, kwani hata yeye pia mwenyewe hatakubali mume wake apate aibu kubwa. Hivyo kama kuna kitu ambacho anakifahamu kuhusu Matayo Murumbi, lazima atatueleza. Kingine ambacho ninachokitaka tumshirikishe Mama Bella ni kama unavyomjua yule mama, ana nguvu sana na uwezo mkubwa sana wa kuweza hata kupata taarifa za mahali aliko Matayo. Najua utatokea ugomvi kati yetu na Festus, lakini hakuna namna hapa, tunajaribu tu kulinda taswira ya chama na nchi. Akasema Mzee Titus, na Profesa Simon akakubaliana naye. Kisha Mzee Titus akampigia simu Mama Bella, mke wa rais. Mzee Titus, shikamoo baba. Ah, Mama Bella, nimekwisha kuambia hizo shikamoo zako hizo, akasema Mzee Titus. Wote wakaangua kicheko.
Marhaba Bella, unaendeleaje? Sisi hatujambo mzee Titus. Mabela, nafahamu upo katika majukumu yako kwa siku ya siku, lakini na shida ya dharura, nataka kuonana na wewe. Saa ngapi unataka tuonane mzee? Mzee Titus. Sasa hivi. Sawa mzee, naomba tu unifuate katika ofisi zangu. Akasema Mabela na kukata simu haraka haraka. Mzee Titus na Profesa Simo wakaingia garini na kuondoka kuelekea zilipo ofisi za taasisi ya Mama Bella. Matayo alirejea katika msitu wa mazoezi wa makomando wa SNSA kama ilivyokuwa ametakiwa kwa ajili ya kwenda kuonana na rais. Mara tu baada ya kushuka garini, Zari akampokea na kumuongoza kuelekea aliko rais. Mheshimiwa Rais, akasema Matayo Marumbi na kumpa mkono rais. Naam, rais ana jambo gani la kuteta na bwana Matayo Murumbi? Majibu utayapata katika sehemu ya 5, msikilizaji, msimu wa pili wa Skendali. Usikose. Ndani ya Simulizi Mix app unaipata sasa hivi. Ndani ya S Mix app iko msimu wa pili mpaka mwisho kabisa. WhatsApp ni 0677062012 kwa wanaotumia iPhone. Simulizi Mix ndio YouTube channel na ndo waandaaji wa simulizi. Director ni msimuliaji Patrick Sike ndo mtunzi. Tukutane katika sehemu ya 5 msimu wa pili kujua nini kilijiri ndani ya Skendali Skendo, ukipenda ite Kashfa.